Je, wewe ni mwanachuo au ni mtu yote ambaye una mtaji mdogo na muda kidogo? Hizi hapa ni biashara 10 ambazo unaweza kuzifanya ukiwa ni mwanachuo au ukiwa ni mtu ambaye una muda mdogo. Biashara hizi nimezielezea kwa kina na ni biashara ambazo mwanachuo yote anaweza kuzifanya kwa mafanikio makubwa sana hata akiwa bado masomoni. Biashara ya kwanza, hii ni biashara ya kuandika na kuchapisha makala au assignment. Kazi yenyewe ni kuandika assignment, essay, CV, proposal na printing. Faida yake kwanza, hii inahitaji ujuzi, si mtaji mkubwa. Unahitaji hapo kila wakati kwa semester. Unaweza kuandikia watu wa CV, kuna watu ambao wana submit CV, kuna watu ambao unaweza kuandikia zile essay, proposal, na pia kufanya printing. Mahitaji hapa, mwanachuo unahitajika uwe na kompyuta, laptop pamoja na printer. Ila baadhi ya zenyewe hapa hazitahitaji printer, ni kompyuta peke yake. Pia unahitaji ujuzi wa kutumia Microsoft Word, PDF tools na Canva na kadhalika. Mapato yake hapa unaweza kutoza labda shilingi 1,000 hadi 3,000 kwa kila kazi kulingana na urefu na muda. Ushauri na kushauri, unda jina lako ambalo ni nzuri, kwa mfano Smart Docs Service, na tangaza kwa mabango madogo madogo au stika kwenye mabweni, itakusaidia kupata wateja. Biashara nyingine ni biashara ya uuzaji wa vitu online. Hii hapa tunasema ni affiliate au dropshipping, sometimes tunaita hivyo. Mfano wake ni kwamba ni kama simu, headphone, viatu, saa, cream hizi, haya mafuta ya wanawake na kadhalika. Hii unaweka tu picha kwa status au Instagram. Ukipata mteja unawasiliana na muuzaji mkubwa, yeye anapeleka. Kwa hiyo hii hapa haihitaji uwe na mtaji, uwe tu na smartphone yako. Unaposti, mteja akihitaji unawasiliana na ule muuzaji, anakuwa anampelekea. Mahitaji yake hapa ni simu, akaunti za mtandao pamoja na picha nzuri za bidhaa. Hata kama simu yako haipigi picha vizuri, unaweza ukamwomba mwenye duka au mwenye bidhaa akapiga picha ya kutumia. Lakini pia hapa inahitajika hamasa na kuaminika. Kwa kuwa huna stock, kwa hiyo utategemea kwamba akuamini yule anayeuza, lakini pia na mnunuaji. Kwa hiyo unakuwa kama middleman. Hii faida yake ni kubwa, unaweza kupata kuanzia faida ya 2,000 hadi 10,000 kwa bidhaa moja bila kuwa na stock. Changamoto yake hii ni kwamba ni kuaminika. Ukichelewa kumletea mtu bidhaa unaweza kupoteza wateja. Kwa hiyo inabidi uwe mtu wa kuaminika. Biashara ya tatu ni biashara ya kuuza notes au material ya masomo. Mfano wa past papers, lecture notes, PDF books na presentation pia unaweza kuwa unaziuza. Hii ni njia ya mapato kwa wanachuo wanaopenda kupanga na kuandika vizuri. Mahitaji yake unahitaji tu uwe na kompyuta, flash, printer japo sio lazima sana, au simu yenye PDF apps. Kama una printer unaweza kwenda ku print shilingi 50 hapo vyuoni vingi. Na ushauri, unda folder ya notes za first year, mock za field, au unaweza kuwa unauza kwa shilingi 500 hadi 2,000 kwa kila nakala. Biashara nyingine, biashara ya nne ni kufundisha tuition, hata kama ni mtandaoni au darasani. Kwa hapa kuna fursa kwa unafundisha tuition mtandaoni au darasani. Kwa wale ambao masomo fulani, kwa mfano hesabu, Kiingereza au sayansi, unaweza kuwa unafundisha wanafunzi wa sekondari au hata chuoni. Mahitaji yake hapa, unahitaji uwe kwanza na maarifa, yaani uwe na elimu ya kile ambacho unakifundisha, lakini pia uwe na simu, pia uwe na laptop na muda jioni pamoja na weekend, kwa sababu mwanachuo mara nyingi siku za kawaida anakuwa yuko busy. Kwa hiyo ukiwa na muda ule jioni na weekend unafanya hii, unafundisha mtandaoni. Hii njia bora ni ipi? Unajua njia bora ni kutuma voice notes au video fupi za kufundisha. Unaweza ukatengeneza WhatsApp tuition group na unaweka vipindi kwa ratiba kule. Na njia nyingine ya mwanachuo kupata mapato ukiwa chuoni ni kutengeneza content au tuseme content creator, ambao hii ni YouTube, TikTok pamoja na Instagram. Unaweza ukawa unaweka kwa mfano elimu, vichekesho, motisha, technology tips, maisha ya chuo na kadhalika. Hii hapa utakuwa unalipa kupitia YouTube baada ya kukidhi viwango ambavyo vinahitajika. Hii hapa huna haja ya kamera ya gharama. Simu tu nzuri pamoja na consistency vinatosha. Mahitaji yake hapa ni simu ya kamera nzuri, application ya editing kama CapCut na Canva, lakini pia unatakiwa uwe na wazo la kipekee lenye ujumbe wa kuvutia. Ushauri ninaokupa hapa, anza na maudhui unayoyajua kama maisha ya chuoni au ujasiriamali. Baada ya muda brand mbalimbali zinaweza zikawa zinaanza kukupromote au zinaanza kukupa sponsor. Biashara nyingine, biashara ya vyakula vya haraka au tunasema snacks. Mfano chapati, mayai, mandazi, sambusa, viazi, juice, mishikaki ya kuku, sijui karanga na vitu vingine. Kwa nini inafaa? Kwa sababu wanafunzi wengi hawapiki. Wanahitaji tu chakula cha haraka na rahisi. Unaweza kuuza asubuhi breakfast au jioni baada ya darasa. Hapa vitu vinavyohitajika ni jiko la gesi au mkaa, vifaa vya kupikia, makaratasi ya kufungia na chupa za juisi. Mtaji mdogo kuanzia 30,000 hadi 70,000 inatosha kabisa. Changamoto zake unajua ni zipi? Changamoto ni kwamba sometime kuna wakati wa usafi na afya unaweza ukahitajika kuwa na kibali, lakini pia unapaswa kuandaa mapema ili usikose wateja wa muda muhimu. Ushauri ninaokupa, tumia WhatsApp group za chuo kutangaza menu ya leo. Tengeneza brand name kwa mfano. Unaweza ukaita kwa mfano Snack Time Udom au Tam Tam Bites au Udism Snacks, Mzumbe Tam Tam, yani jina lote ambalo linavutia wateja. Biashara nyingine ni biashara ya hii ni biashara ya saba, ni biashara ya mitumba. Hapa naweza kusema nguo na viatu. Kwa mfano hapo UDSM vijana wengi wanafanya hiyo biashara naelewa. Sasa nikupe maelekezo kidogo. Biashara hii inahusiana na kuagiza mitumba labda grade 1 kutoka Kariakoo na kuuza kwa wanafunzi wa chuoni. Hapa kitu kinachohitajika ni kuuza nguo zenye ubora na mvuto, lakini pia unatakiwa uwe na picha nzuri kwenye status zako. Hapa unahitaji uwe na mtaji tu kuanzia 30,000 hadi 100,000, lakini unatakiwa uwe na ujuzi wa kuchagua bidhaa nzuri sokoni. Lazima uwe unachagua bidhaa nzuri ili kesho na kesho kutwa utafutwe na wateja. Faida yake, kiatu au blouse ambao unanunua kwa bei ya kwa mfano 5,000 unaweza ukauza 10,000, 9,000, 8,000, 12,000 hivyo. Na biashara nyingine ambayo hii pia ni biashara nzuri ambao watu wanauza sana ni uuzaji wa data, M-Pesa, vocha na luku. Hii biashara kwa mfano unaweza kuwa wakala wa mitandao Tigo Pesa, M-Pesa au muuzaji wa token, unaweza kuwa unauza vocha. Na hii hapa ina faida kubwa sana. Watu wengi sana wanafanya transaction, unaweza kuwa unatembea bwenini japo ni riski sana, au pia unaweza kuwa unatembea kwenye vimbweta unatangaza biashara yako. Mahitaji hapa unahitaji uwe na simu, float ya kuanzia tuseme labda 50,000, na pia unahitaji uwe unanunua hizo vocha, maana uwe na mahusiano na wale wahusika wa kuuza vocha ili unanunua kwa jumla. Ushauri, mimi nakushauri utumie lipa namba au kuunganishwa na apps ambazo zinakuwa zinakusaidia. Kutumia lipa namba zikawa nzuri zaidi. Mteja akitoa 11,000, unampa shilingi 10,000, wewe utaenda kutoa hela free. Biashara nyingine ni biashara ya graphic design. Kuna hizo posters hivi na logo. Wanachuo wengi sana wanapenda bata, unaweza kuwa unatengenezea na matangazo ya event, birthday party zile, unatengenezea logo, birthday card unatengenezea, birthday business logo na kadhalika. Hii hapa unahitaji uwe na ujuzi kidogo wa design. Canva tu inatosha kwa kuanza, application ambayo inaitwa Canva. Hii hapa ni hapo ambayo itakusaidia sana wewe kwenye designing.
Mahitaji hapo unahitajika uwe na simu au hata laptop, uwe na internet. Internet najua hata kama huna, vyuo vingi vina offer free wifi, kwa unaweza kuwa unatumia. Lakini pia unatakiwa uwe na application ambazo za kuedit kama vile Canva, PixelLab pamoja na Adobe Express au tunaita Photoshop. Faida yake unaweza ukauza logo moja kwa shilingi 5,000 hadi 20,000, posta 2,000 hadi 10,000, na wewe unakuwa umetengeneza free. Biashara nyingine nimekuongezea bonus hii hapa. Hii ni biashara ambayo ni nzuri sana. Ni video ya ni samani, biashara ya photograph au videograph. Hii ni biashara nzuri sana kwa wanachuo. Na kwa wanaopenda picha au video, maisha ya chuo yale, events, birthday na tutorial, unaweza ukatumia simu yako nzuri kama hauna kamera, ukaanza kuandaa video pamoja na photograph. Mahitaji hapa, unahitaji uwe na simu ya kamera nzuri, uwe na zile tripod za kushikilia simu au kamera zile, uwe na app za editing kama Lightroom na CapCut. Faida zake, picha 10 unaweza kuuza shilingi 5,000 hadi 10,000, video event 20,000 hadi 100,000. Na kuongezea biashara nyingine kama addition ni biashara ya ushonaji au kutengeneza accessories. Mfano wake kuna mikufu, hereni, vikapu, vikoi, wallets na kadhalika. Biashara ya bidhaa za mikononi labda handmade inavutia sana vijana. Wengine wanapenda kuvaa culture, hereni ambazo tumetengeneza kwa mikono. Mahitaji yake ni vitambaa, mikasi, viatu vya kuanzia pamoja na misumari au glue na kadhalika. Mtaji mdogo sana 20,000 unaweza kuanza nao. Soko ni soko kubwa sana lipo, wanafunzi wenzako, Instagram, TikTok na kadhalika. Hitimisho ni kushauri kitu kimoja, unahitaji uwe na wazo bora, uwe na ujasiri wa kuanza hata kama ni mtaji mdogo. Mwanzo unaweza kuwa mgumu, unaweza usiwe na wateja sana, ila unahitaji kuendelea. Unahitaji pia kujifunza kila siku. Unahitaji pia kutangaza vizuri mitandao na midomo. Kitu gani hapo umekipenda? Tuambie kwenye comment. Utusaidia pia kushare, watu wengi pia wapate ujuzi huu, kusaidia zaidi vijana wengi. Asante sana, usisahau kusubscribe Mwangaza na Media.